JNICC wajumbe walikutana pale kupitia ile rasimu ya katiba pamoja na kuyazungumza maendeleo, mafanikio na malengo ya Simba Sports Club. Kwanza ulipata wasaa wa kufuatilia au nao ulikuwa miongoni mwa wajumbe ambao walihudhuria mkutano mkuu?
Mimi nilikuwa ni miongoni mwa wajumbe waliohudhuria mkutano mkuu, sawa, isipokuwa sikubahatika pale kuingia kwa sababu hapa walikuwa wanaingia pale ni wale ambao wenye kadi zilizokuwa hai, na sisi huku mchakato, sawa, wa kupata kadi ulikuwa bado haujakaa sawa. Lakini jana tunashukuru proposal zetu, vilio zetu, viongozi wamevisikia, wameondoa uokomo wa wanachama. Kwa hiyo utaanza mchakato wa kusajili wanachama wapya, imepitishwa kwenye katiba hiyo, tunashukuru Mungu kwa hilo. Lakini kikubwa mkutano ulikuwa ni wa amani. Mkutano ni wa amani, sawa, kwa sababu tulikuwa pale pale nje sisi. Mkutano ulikuwa ni wa amani, umeendeshwa kwa amani sana, moja kwa moja. Vile vitu ambavyo serikali walikuwa wamevitarget, sawa, viende vikafanywe marekebisho ili mchakato wa Simba usiendelee kudelay tena, sawa, kwa sababu serikali waliitisha ile kamati na kuemphasize watu wa Simba kwamba fanyeni haraka kurekebisha katiba yenu, kwa sababu kinachowakwamisha ni hapo. Bosi wenu analalamika kwamba serikali ndio tunasema nini, tunaochelewesha huu mchakato, lakini nyinyi wenyewe vipengele vinavyochelewesha 1 2 3 vilikuwa takribani kama nini, kama 6 ndio vikubwa. Vilikuwa vingi lakini vikubwa ni 6. Ambacho kwanza ile Simba Holding Company, sawa, ilikuwa na haja ya kuwepo idiskasiwe, sawa. Pili, ile bodi ya wadhamini, sawa, wajumbe wa wadhamini, sawa, je, wachaguliwe na wanachama au waendelee kuteuliwa na bodi? Sawa. Kipengele cha pili kitakuwa kifanywe marekebisho, kirudi kwa wanachama, wanachama ndio wafanye nini, wawateue. Cha tatu kilichoangaliwa pale, ukomo wa wanachama, umeelewa kwamba Simba inatakiwa iruhusu wanachama waendelee kufanya nini, kuingia ndani ya timu yao. Cha nne, idadi ya watu wanaotakiwa wawe nini, waingie kwenye mkutano mkuu. Je, turuhusu watu wote waingie, wanachama wa Simba wakiwa milioni 1? Je, wote watakaa wapi? Waingie wote kwenye mkutano mkuu? Kwa hiyo lazima kuwe na representative ambao watawakilisha. Kwa hiyo ni vitu vingi tu ambavyo walifanya nini, walividiscuss. Vile vile the way anavyopatikana mwenyekiti wa upande wa 51% kwenye Simba Sports Club huko, sawa, njia zake zitumike vipi? Hizi njia zilizokuwepo zilikuwa zinaonekana kama zina ujanja ujanja. Kwa hiyo mwenyekiti apatikane vipi? Imerudishwa kwa wanachama, umeelewa? Kwa hiyo vitu vingi, lakini kikubwa tunashukuru vyote vimepitishwa. Kasoro kimoja ndio kilifanya nini? Kilikwama. Umeelewa? Ambacho hichi sio swala la idadi ya wanachama. Yaani kwamba idadi ya wanachama watakaoruhusiwa kuingia kwenye mkutano mkuu. Sawa, serikali ilipendekeza, sawa, na ile kamati walipendekeza few people they must represent the others. Yaani watu wachache wachaguliwe ili kwenda kuwakilisha nini? Watu wengine kwenye mkutano mkuu. Sawa, na hao waliangalia, walikuwa na sababu. Sababu kwamba Simba itakapofikia wanachama ukomo ushaondolewa, wanachama wakiwa wengi. Sawa, mfano la kuanzia 100,000, 200,000, 300,000, unaenda kuwaweka wapi? Umeelewa? Sasa hapa ndipo elimu ilipokosekana kwa wanachama wengine, watu wakapinga, wakakataa swala la, yani watu wachache waende wakawakilisha wengine, wao ili walifanya nini? Walilipinga. Lakini kikubwa tunawahusia wanachama wenzetu wawe na elimu juu ya hili, kwa sababu kuna kitu kinaitwa democracy. Ingawa pale kwenye mkutano mkuu wengi wape ilikubalika hii kwamba watu wote wafanye nini, wanachama wote wafanye nini, waingie. Sasa je, watakapofikia wanachama kuanzia 200,000, 300,000, unawaweka kwenye ukumbi gani? Umeelewa? Si la kujiuliza. Na hapa ndipo tunapopata types of democracy. Democracy ziko za aina mbili. Kuna direct democracy au representative democracy, alafu kuna direct nini? Democracy. Direct democracy hii ndio ilikuwa ya kwanza demokrasia wakati inaanza, ambayo ilianzia Ugiriki, Athens. Umeelewa? Miaka ya 1400 na mia ngapi huko. Hapo walikuwa watu wote walikuwa na uwezo wa kukaa pamoja na kudiscuss nini? Mambo yao. Kama mko 400,000, wote 400,000 mnakaa kwenye uwanja mkubwa mna discuss nini? Opinion zenu. Umeelewa? Lakini mwisho wa siku ile ikaonekana haina tija, kwamba utaweka watu 500,000 sehemu moja, lakini wanaotoa nini mawazo au opinion wanakuwa ni wachache tena. Kwa hiyo ni afadhali hawa watu wachache wakachaguana huko huko, wakasikilizana kwenye majimbo yao, alafu watoe ma representative ndio waende wakafanya nini? Wakarepresent wenzao. Kwa hiyo ndio unapata kwa mfano kama mfumo wa serikali yetu ya kidemokrasia, tuna kitu kinachoitwa nini? Bunge. Umeelewa? Kwa hiyo mbunge mmoja Anaweza akabeba jimbo lenye watu milioni 2. Kwa mfano kama Zungu Ilala, Ilala ina watu wengi. Umeelewa? Kuna Kinondoni, kuna Kigamboni, umeelewa? Kuna Ukonga. Kwa hiyo haya majimbo haya ina maana nyinyi mnakaa mnachagua mtu wenu. Yule mtu wenu mnampa opinion zenu. Yeye wao sasa ndo wanaelekea kwenye bunge Dodoma, wanakwenda kurepresent matatizo yenu na matakwa yenu mnayoyahitaji kuishinikiza serikali ili iweze kuwatendea kimaendeleo.
Kwa hiyo mambo yalienda sawa bin sawia, lakini lingine ambalo binafsi nilisikia na nikatamani ni share na GB 64 ni kuhusiana na swala la bajeti. Kwa namna ambavyo ilitajwa malengo ya 22 23 yalikwenda kwa bajeti ya bilioni 13, lakini wakavuka malengo mpaka bilioni 15. Lakini malengo ya 23 24 ni bilioni 25. Taswira inaakisi kule ambako klabu inataka kwenda, kwa maana ya kuhitaji kuwa namba 1 barani Afrika.
Ndo tunasogea taratibu, si unaona? Yaani unachotakiwa uangalie mtoto. Yaani maendeleo kuna, unajua binadamu anapozaliwa kuna kitu, ukienda kwenye psychology kuna kitu kinaitwa child psychology. Kuna education psychology afu kuna child psychology. Child psychology yani maendeleo ya ukuaji wa nini wa mtoto. Yaani kutoka katika prenatal kuelekea katika postnatal. Tunaposema prenatal, prenatal maana yake ni pale mama anapopata ujauzito. Maandalizi yake yanakuaje, malezi yake yanakuaje, mimba ile anaelea kwa miezi mingapi na kwa utaratibu gani na kwa majukumu gani. Mpaka anapokuja postnatal. Postnatal maana yake mzazi anajifungua. Pale mtoto sasa anapojifungua, nao vile vile unaeleza utaratibu wake wa kumlea kuanzia pale anapojifungua, saa unamleaje mwezi wa kwanza mpaka miezi 6, mwaka mmoja mpaka miaka 2. Yaani mtoto anaendelea hivyo hivyo mpaka anafikia kuna kitu kinachoitwa adolescence stage. Yaani balehe, pale mtu ndo anakuwa mpaka kwenye adulthood, anakuwa mzee, maisha yake anakuwa ameishia. Kwa hiyo hata hizi timu zinaanza taratibu taratibu, kama huko kwenye nini? Kwenye child psychology. Mtoto anaanza kuzaliwa, anatungwa mimba, sawa, wazazi wawili wanakutana kwenye tendo la ndoa, anapata ujauzito. Akishapata ujauzito anaulea ujauzito miezi 9 au miezi 7 kama ni njiti, lakini siku zake zitimia ni wiki 36 ambao miezi 9, anakuja anazaliwa, anakuja anabebwa, anakuja analazwa, anakuja anakaa, anatambaa, anasimama dede mpaka anatembea, anakimbia, tayari anakuwa binadamu kamili.
CEO ameverify kwamba kile alichohitaji kocha amepatiwa, kwa maana mahitaji ya striker wawili na wamekuja striker wawili, lakini Ahmed Ally akaja akaweka sawa kwamba wapo ambao walibeza kutokana na hisia zao, hatukupata wasawa kulizungumzia hili. Wapo waliobeza kutokana na hisia zao, kwa nini ameachwa General Moses Phiri pamoja na Jean Othos Baleke, lakini wale walioletwa wanasema ni bora zaidi ya walioondoka. Kinachosubiriwa ni kuona namna ambavyo msimu utarejea, kwa maana raundi ya pili kumalizia ungo ya kwanza hii, tuone hawa wawili wanaingia vipi kwenye mfumo. Katika kile ambacho wamekizungumza, wewe unaunga mkono kwa asilimia ngapi kwamba hawa walioingia ni pendekezo la kocha, licha ya kuwa aliyeachwa ndiye alikuwa anaongoza kwa idadi ya mabao Simba Sports?
Hapa ndo natakiwa tuheshimu viongozi, alafu tuwe watu wa mpira, umeelewa? Kuondoka kwa mchezaji sio kufa kwa timu. Kaondoka Messi Barcelona, kaondoka Neymar Barcelona, Suarez, kaondoka Ronaldinho, kaondoka Ronaldo Real Madrid, lakini mpaka leo inafanya nini? Benzema naye kaondoka sasa hivi, lakini Real Madrid sasa hivi wana watu wengine tofauti, wako kina Camavinga sasa hivi wako. Kaondoka Toni Kroos, ameondoka Luka Modric, nani Casemiro, Luka Modric bado yupo naye ndo anaelekea kuondoka. Umeelewa? Sasa nani hawa Simba? PSG kaondoka Neymar pamoja na Messi pamoja. Wamemwacha Mbappe pale. Yaani timu siku zote itaendelea kuwa timu. Mchezaji siku zote ni mdogo kuliko klabu. Klabu ni kubwa. Klabu itaendelea kuwepo. Wachezaji wanakuja wanapita, wale ni waajiriwa. Na tuheshimu uongozi wetu. Uongozi wameona nini au mwalimu ameona nini mpaka akasema Baleke hanifai, Phiri hanifai? Malengo ya Simba ni yapi? Malengo ya Simba ni klabu bingwa nusu finali. Sasa mchezaji mpaka sasa hivi hana goli hata moja kwenye klabu bingwa. Kwenye ligi huko amefunga, amefungaje fungaje? Ligi yetu ni ndani, tunajuana wenyewe huko. Lakini tunapotoka kimataifa kunahitaji mastreka wenye nini? Wenye ukatili, wenye uwezo mkubwa, striking force.
Lakini sasa Baleke kufunga afunge, hata ule uwezo wa kucheza sasa hivi umefanya nini? Umedrop. Yaani tukubali mchezaji anaweza akaja katika kiwango fulani, aka sustain katika kiwango fulani, baadaye akashuka. Kwa hiyo anaposhuka wale mwalimu pamoja na viongozi huwa wanakaa wanaangalia tatizo linalomshusha ulipo. Wakiona halina ufumbuzi, haina jinsi kuachana naye. Umeelewa? Moses Phiri wote tumejua Moses Phiri alikuja hapa, alitoka Power Dynamo ana goli ngapi? Klabu bingwa mashindano ya kimataifa CAF alikuwa na goli 6, 3 klabu bingwa, 3 shirikisho. Akaja Simba akatofa goli 5. Kwenye ligi alikuwa na goli 14. Akaja Simba akatofa goli ngapi? Goli 10, mechi 12. Mwisho wa siku akaumia alivyokuwa majeruhi. Inawezekana yale majeruhi ndio amemtoa Phiri mchezoni. Tangu apate majeruhi mpaka sasa hivi Phiri hajarudi mchezoni tena. Kwenye ligi sasa hivi ana goli 3, mechi 13, siku 10 na ngapi? Klabu bingwa huko hana goli, hana msaada na timu. Hata uchezaji wake unamwangalia Phiri sasa hivi yuko tofauti. Sasa Simba sio timu ya kusubiri, Simba ina target. Simba ishamwahidi rais kwenye Simba Day kwamba we going to bring what? To bring CAF Champions League. Na tumeahidi kwa mkuu wa nchi kwamba tunataka kuwa klabu namba 1 barani Afrika. Sasa leo ukae ulewe wachezaji. Wale ni wachezaji, sikatolewa kwa mkopo, akienda kuonyesha kiwango atarudi. Baleke mkataba wake wa mkopo umeisha, anarudi TP Mazembe. Umeelewa? Na TP Mazembe unawajua wana tamaa, wakishamwona mchezaji kawakawaka kidogo tayari. Walituletea hapa nani? Dokanda, unakumbuka? Kaja na majeraha hapa, tumemtibia, katengenezwa akawa mzuri, wakataka milioni 400 si mia ngapi. Kwa hiyo wale ndo walivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku uongozi wao tuuheshimu na mwalimu tumheshimu, kwa sababu mwalimu yeye ameamini kwenye professional yake, amemwangalia, ameona Baleke na Moses Phiri hawanifai, niletee watu wa design hii. Kataka wachezaji warefu. Yule mwalimu anatumia sana mipira counter attack na mipira mirefu sometime. Kama chini inafanya nini? Inakataa. Kwa hiyo Phiri na nani wote vimo vyao ni vifupi. Yaani ukiangalia sana hawana ule umbile la kisteka. Kwa hiyo ameletwa Dioma Jobe ni mchezaji mrefu ana 56.1. Ukija huyu mwingine naye sawa, Fred Michael naye ni mchezaji mrefu na ni mwili, ni giant Ivory Coast. Kwa hiyo hao watakuja wataisaidia timu. Kikubwa tuwaombee dua, wawe na waingie kwenye mifumo ya timu na wawe na good performance. Bas, that's all we care. Lakini tukianza migongano migongano, maneno mingi, tutamtoa mwalimu mchezoni. Na nilishawaambia ingieni kwenye mitandao musome characteristic behaviorability za nani? Za Benchika. Benchika sio mwalimu wa kupigwa maneno maneno. Yaani ule kukuachia timu ni kitu cha kawaida sana.
Lipi unalo sasa kwa tamati tunayotamatisha aungu yetu hii ya kuzungumza michezo? Lipi unalo la kuambia Watanzania matumaini yao dhidi ya Kongo kwa maana ya kufuzu hatua ya 16 bora, lakini unawaambia nini wanasimba na wajumbe ambao jana walishiriki kwenye mkutano?
Cha kuambia kwanza kwa upande wa taifa, kwanza tuondoe Usimba na Uyanga. Unakuta Mwamnyeto akichoma, watu wa Simba wanapiga kelele, oh, Mwamnyeto pale sijui nini kachoma, sijui kitu gani, sijui nini. Manula akifanya save, watu wa Simba nao wanakuja, ile haisaidii. Yaani atakuwa mchezaji akikosea asiambiwe huyu mchezaji wa Yanga au huyu wa Simba au huyu wa Azam. Hapa wote tuwe collective, ni Mtanzania, ni mchezaji wa Tanzania amefanya jambo fulani. Na tukosoe kwa vipimo, sio tukosoe kwenye mitandao, tuongee wenyewe huku mtu. Kwenye mitandao wachezaji wanaingia wanaona, watu tunajituma, posho zenyewe za kawaida, tunaibeba nchi, tunaitetea nchi, lakini bado unaonekana ni mjinga. Sababu mistake aliyofanya Mwamnyeto jana ilikuwa ni ya kawaida. Manula akacheza fair play. Goli limefungwa ni goli la kimpira. Lile goli yule alifunga mbele ya nani? Mbele ya yule ni Daka ujue alikuwa Leicester City, mbele ya beki ya Manchester. Lindelof na nani? Na Maguire anafunga goli kama lile vile vile. Pigwa kona, heda anazunguka, anazungusha. Yule kichwa chake anazungusha kama sijui kitu gani. Sasa ni vitu vya kawaida, ni mpira. Tumewatangulia, wamekuja nao, tumewatangulia dakika za kwanza. Wao tumekuja tumesawazisha dakika za nini? Za mwisho. Lena fair, tena wao ni wakubwa kuliko sisi. Kwenye renki hatuwapate wale jamaa. Na watu wanabeza isare, wanadai yo Zambia walikuwa wenyewe, walikuwa tunatakiwa tuwafunge. Zambia kumbuka ametoa sare na vinalingana. Kwa sababu mpira wa sasa hivi by professional sasa hivi Sio talent sana, sasa hivi ni maelekezo. Ina maana wachezaji wadogo wakichukua maelekezo vizuri kwa mwalimu wao na mifumo ikiwa sahihi, wana uwezo wa kuwafunga au kutoa sare na wachezaji wakubwa na timu kubwa. Kwa hiyo tuisupport timu yetu, hicho tu kwa Tanzania. Tukija kwa upande wa Simba, wanachama wa Simba tunatakiwa tuwe makini. Tayari hapa uwekezaji unaelekea kukamilika kwa sababu yale vile vikwazo vyote vilivyokuwa vina delay, vinasababisha delay ndani ya miaka 6. Visharekebishwa jana, tushapitisha wenyewe. Kwa sababu hata katiba ya kwanza sisi ndio tulileta matatizo. Tulipitisha sisi biliani biliani biliani, tunakula biliani na ngamia, katiba inafanya nini? Inapita, matokeo yake imeleta matatizo. Hakuna kiongozi alokuja kuiandika kwa mkono wake. Ili andikwe ikaletwa, tukasomewa kama hivi. Ikapitishwa kwenye matawi, mwisho wa siku watu uloa biliani na ngamia, miamko mingi tukapitisha. Sasa na hii tumepitisha, tukae tutulie. Yaani mambo haya yasije yakaathiri nini? Performance ya timu. Performance ya timu iwekwe pembeni. Sisi turudi kwenye nini? Kwenye michakato yetu. Kwa hiyo kikubwa tu wavumilivu na tuwe na elimu. Na ukipewa elimu elimika.